Mambo vipi?
Poa mzee.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Najisikia vizuri, najisikia baraka, najisikia nimebarikiwa. Yeah.
Okay. Vipi ulionaje mwitikio wa Romy Jons kwa wewe mmoja wa invited, kwako ulipokeaje?
Mimi nilipokea vizuri kwa sababu mara ya kwanza wakati anai launch tulikuwa wote pale Mlimani City, Samaki Samaki. Kwa hiyo na leo anakuja kuizindua tuko wote, kwa hiyo najihisi vizuri sana. Yeah.
So, Dully, tunakuona upo karibu sana na wasanii, wanamuziki, wa filamu. Ila mimi ngoja nizungumzie hapo kwa wanamuziki. Hujawahi kufikiria nawe kuingia, kuacha uchekeshaji kuingia kwenye muziki?
Kikubwa ni kuamini kwa unachokifanya. Ukikiamini basi unaweza ukawa hata zaidi ya au unawazungumzia labda wanamuziki. Kwa hiyo kila mtu asimame kwenye kitu chake ambacho anaamini anakiweza sana, akikifanya basi kila kitu kinawezekana. So kwa muziki ndo unalipa sana kuliko vitu vingine. So kweli. Yeah.
Mimi nataka unitatulie hapa mtatizo ambao upo, wengi wanautazama kwa hasi, sijui vile unavyokuwa unaigiza kama wa kike mwanamke, wewe kwako inakupaga challenge gani?
Kuigiza kama mwanamke nipi challenge kwa sababu ni vitu ambavyo sio mimi nimeanza, nimevikuta na naviendeleza. Alafu sasa mimi ndo mtu ambaye nimekuja kuaminisha vijana wenzangu kwamba hata ukiigiza kama mwanamke unaweza ukafanikiwa na ukapiga hela, yani wewe jiamini. Kwa sababu watu walikuwa wanaogopa. Baada ya Joto kulikuwa kuna mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo, kulikuwa hamna. Kwa hiyo baada ya mimi tunaona wengi huko Instagram, yani sasa hivi bila dera hawafanyi clip. Yeah.
Vipi support ya familia?
Familia inanisupport, ndio maana unaona mpaka leo hii niko hapa na nimefanikiwa. Yeah.
Sisi tusikuchoshe sana, unaweza kwenda kupumzika.
Shukrani sana.